Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, tumekuwa tukisikia about Ebola and many cases zenye tumekuwa tukisikia zilikuwa zile za West Africa kwa countries kama Congo, and also in recent times tulisikia about Ebola in Uganda, of which victims walikuwa watu kama wawili ama mmoja, but in Kenya hatujakuwa na hizi cases kwa sababu tumefanya juu chini kuprevent hii ugonjwa. Ikikushika within some hours wewe utakuwa umeisha. So the president of USA, I'm talking about Trump, amesuggest that the quarantine center ama facilities za Ebola zijengwe in Kenya so that the patients from America wanaweza fly kuwa quarantine Kenya, and also some patients kutoka other parts of Africa, of which hii ni kurisk the life, kwa sababu once the situation imeworsen or maybe daktari moja amemake mistake, hii ni ugonjwa inaweza sambaa sana kwa Wakenya and it can kill many people in Kenya. We all know our health systems in Kenya venye zina work, and also hatuko na wale qualified medics wenye wanaweza saidia kucontrol Ebola, kama wako ni kidogo sana. So kukubali vitu kama hizi zijengwe Kenya ni kurisk the life of all Kenyans, and our leaders wako tu hapo wamenyamaza. Our president ako tu hapo amenyamaza. Yet we depend on him atoe solution ya vitu kama hizi. Other leaders in Africa kama ule wa Burkina Faso anadeal na white people venye wanakuja, and mse kama huyo awezi kubali ujinga kama hii kwa their country, because he knows that once hii ugonjwa imelipuka, people wenye wako kwa country yake wataathirika pakubwa. But our president ametufail tena, and it's not the first time our president kumake wrong decisions. Kenya imekuwa kama dumping site. Kila president mwenye ako among the superpowers akitaka kufanya anything anakuja anaitestia Kenya kwanza before iende kwa other parts of the world or other parts of Africa, cause to our leaders wako corrupt, and anytime they see opportunity ya kupata do, they only think about themselves, not the people of Kenya, cause people of Kenya wamekuwa wakilia time and again, but hakuna kitu imechange, and tukiendelea hivi itafika mahali the people watachoka. So at least the president of Kenya akiweza sikiza Wakenya itakuwa ni easier sana kudeal na the people of Kenya.